Maisha yako na maisha yangu hayageuzwi kwa dakika moja kukaa katika uwepo wa Mungu. Musa alipokaa siku 40 kule mlimani, mnakumbuka, aliporudi alirudi anang'aa kabisa, hata ngozi yake watu walikuwa hawezi kumtazama. Sawa, yeye mwenyewe hakujua kama anang'aa, lakini watu walikuwa wakimtazama wanajiziba. Kwa ikabidi achukue kitambaa au anajifunika. Akitaka kwenda kutokea kwa watu anajifunika kitambaa. Lakini chanzo cha kung'aa kule ilikuwa ni baada ya kukaa mlimani na Mungu siku 40. Sawa. Kwa hiyo yamkini kuna wakati fulani tunaweza tukaomba lisali moja. Umeona Wapentekoste wengi tukikaa kwenye maombi lisali moja, tukichelewa kumaliza ibada, wengi wanakwaruzika moyoni. Umeona Wapentekoste wengi wanakwazika moyoni, wanasema kwa nini iwe ndefu namna hiyo? Lakini hawajajua kwamba kugeuzwa, kubadilishwa, kuwa transformed ni matokeo ya kukaa sana kwenye uwepo wa Mungu. Sawa? Kama vile tukimchukua mtu tukamtumbukiza kwenye moto, alafu tukamtoa haraka haraka, anaungua kidogo. Alafu mwingine tukamwacha dakika 5, mwingine tukamwacha dakika 10. Wale watu majeraha yao yanapishana. Lakini mwingine anaungua kabisa, anateketea, tukirudi tunakuta ameisha. Kwa nini? Amekaa kwenye moto muda mrefu. Anayekaa kwenye uwepo wa Mungu kwa muda mrefu anageuzwa zaidi. Mawazo yake, mitazamo yake, namna ya kufikiri kwake, kuamua kwake vinageuzwa, ikiwa ni matokeo ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nasema hivi ni kujengee tu wivu kwenye moyo wako, ujizoeze kukaa na Mungu. Sawa? Kuna siku huwa nakaa na Mungu asubuhi mpaka jioni. Naamka tu, sitoki chumbani, niko tu asubuhi mpaka jioni. Sawa? Nafanya nini asubuhi mpaka jioni? Nasoma Biblia naomba. Nasoma Biblia naomba. Simu yangu siku hiyo haipatikani kabisa. Sawa? Ukinitafuta hunipati. Ni asubuhi, yani naamka tu asubuhi kabisa saa 2 tu, nikioga nakaa kwenye maombi na Mungu kutwa nzima. Sawa? Kuna siku na spendi tu masaa 4. Siku hiyo sasa niko busy, sijaspendi kutwa nzima, na spendi masaa 4, masaa 3. Na kwa kadri ya vile ninavyokaa kwa muda mrefu zaidi, ndipo ninavyoona kabisa kuna kitu kipya kimefanyika kwenye maisha yangu. Wala sihitaji mtu aniambie, mimi mwenyewe najua nikitoka pale. Sawa? Kwa hiyo ibada ambazo zitasababisha maisha yako yageuzwe ni ibada namba 1 zenye uwepo wa Mungu, namba 2 ukae kwa muda mrefu kwenye huo uwepo wa Mungu. Sawa? Ukiangalia sana, tukianza maombi kuna mmoja haisi chochote. Tukiendelea mmoja anaanza kuhisi kitu. Tukiendelea zaidi, nakwambia tukipata masaa 4 hapa tunafanya maombi, kuna mtu alikuwa haisi chochote, risala 3 anaanza naye kuhisi. Sawa? Risala 4 utashangaa darasa hili lote limefunikwa na Yesu Kristo. Amina watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini Mungu anatafuta mtu? Kipengele cha pili, kwa nini Mungu anatafuta mtu? Ili apate kusamehe. Jana tumempa Mungu nafasi ya kutembea. Nilimwambia Mungu nikasema, natamani upate zamu ya kutembea katikati ya watu wako siku ya leo.